Mtazamaji wangu, nakuambia Bwana Riggy G leo hii amepokelewa kama kingpin kule eneo la Bondo, na taarifa hizi si rumors. Already mbunge wa Rarieda, namzungumzia Otiende Amollo, ameconfirm that Raila Odinga amefika Bondo and ameemphasize the public and also wale viongozi kutoka eneo la Nyanza ambao walikuwa wanasema mtu asikanyage katika familia ile ya Raila Odinga anayejihusisha na Bwana Rigathi Gachagua, akisema, akisisitiza let's embrace unity. And
Glad today that the former Deputy President Gachagua is in Bondo. Right now he's in Bondo mourning with the family. Dong mano ber? Yeah, it shows that and when you die, even those who did not like you in life should come and pay homage to you. And that shows you how great Raila Amolo Odinga was as a leader. Gachagua is by the graveside mourning. That is a good thing. That is how this country should be. Let us not keep away people and tell them not to come to our region. Let everybody come to this region and mourn with us. Donge maber? Erokamano.
Otiende Amollo amezungumza hoja nzito, hoja ambayo kila kiongozi anafaa atumie. Unajua, Gladys Wanga alikuwa amemtumia vitisho kwamba hawataki kumuona Bwana Rigathi kule Bondo, na hii ilionyesha, hizi semi zilionekana kuleta uhasama wa kikabila baina ya Akikuyu na Luo Nation. Kwa nini? Haya ilijiri baada ya Mutahi Kahiga, gavana yule wa kaunti ya Nyeri, kuteleza na kuzungumza semi na maneno ambayo yalionekana kukejeli, yalionekana kufurahia, yalionekana kumock the death of Raila Amolo Odinga. Lakini baada ya gavana yule wa Homa Bay Gladys Wanga kuzungumza, kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya waliojitokeza wakasema, jameni, haya ni maneno ambayo Kihika amesema. Why do you have to link them to Bwana Riggy G? Na ukiangalia katika video ambayo nimekuchezea wewe, umeona kwa ground vitu ni one term is real. Vijana na umati wa watu uliomkaribisha pale walikuwa wanasema one term. They were chanting in fact one term, one term, wakisema bei ya unga imepanda, Riggy G siku zote. This shows, unajua, always listen to people. Usiwahi sikiza viongozi, siku zote sikiza wananchi, kwa sababu wananchi ndo wana uwezo wao, ndo wachagua viongozi wanaowataka kulingana na manifesto zao, kulingana na utendakazi wao. Aibu imeenda moja kwa moja kwa Gladys Wanga. Wanga alikuwa anataka kuleta uhasama fulani, na unajua viongozi wanafaa wawe kama kioo cha jamii, wanaunganisha watu, wanaunganisha taifa, na ndo maana umeona mbunge yule wa Rarieda Tom Ojienda alitoa maneno ya ujasiri akisema tusije tukamfukuze mtu yeyote, mtu akifa hata wale ambao walikuwa wanamchukia wacha waruhusiwe waje wamlilie baba Raila Odinga apumzike kwa amani. Kwa hiyo Ojienda amezungumza mambo mazito, mambo ambayo siku zote yanafaa yapewe kipaumbele. Haya ni maneno na hotuba semi ambazo zinajengana.
Kutofautiana kisiasa kusije kulete uhasama hapa nchini. Ndio Raila, Gachagua alikuwa anampinga Raila, lakini ikifika mambo ya vifo, kwa sababu death is a natural calamity, it can hit anybody or anyone. So usije ukajifanya shujaa. Nimefurahishwa sana na jinsi wakaazi na wenyeji wa Raila alibypass Kisumu, kutoka Kisumu akaenda Siaya, alafu Siaya akafika Bondo, Opodo Farm, mahali ambapo Raila Odinga anaendelea kupumzika. Amulilie Odinga, amwambie mzee lala salama, amtakie kila laheri. Ndio walikuwa na tofauti za kisiasa, ndio walisema maneno, lakini hiyo ndio katika sajili yale ya siasa, hivyo ndo mambo yanafanya. Sasa mtazamaji wangu, kumbuka Gachagua alikuwa amedai hapo awali hakuhudhuria state funeral kule uga wa sijui ilikuwa Kasarani au Nyayo. Kwa hiyo wacha nao na yeye aruhusiwe angalau amlilie Raila, wasije wakaseme huyu jamaa alikuwa mnafiki, baba yeye akahudhuria mazishi ya nduguye alipofariki, lakini kipindi baba mwenyewe amefariki watu Rigathi hajajitokeza. And if you will see today most trending news were Rigathi visits Bondo. Rigathi akajifanya fanya yuko Nairobi, baadaye baadaye akapanda ndege akaenda eneo lile la Bondo, na hii imeleta taswira nzuri. Wacha viongozi tuungane kwa pamoja, tuweke tofauti za kisiasa kando, tuunganishe Wakenya, tuhakikishe amani imedumu na hakuna mtu anayechukia mwingine. Unajua chuki ya kikabila ni mbaya sana. Kwa hiyo kutokana na taarifa za confirmation news is that Raila Odinga, sorry, Rigathi Gachagua finally arrived in Bondo to grieve the family of Bwana Raila Amolo Odinga. Ndizo taarifa za hivi sasa. Mimi sina mengi na kutakia jioni njema yenye fanaka na mafanikio. Mungu akujalie, anijalie nami pia tuendelee kuishi siku baada ya nyingine. Ukiamka shukuru Mungu, ukilala shukuru Mungu. Haya.